Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika makruhati as-salah. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika yanayochukiza ndani ya sala, na leo tutamalizia na kuzungumza at-tathaub au at-tathaubu fi salah, kwenda miayo ndani ya sala. Ni jambo lenye kuchukiza bila shaka, na anapaswa mwenye kusali idha fajaahu tathaub, basi an yadra'ahu, itakapomjia miayo na yupo ndani ya sala, basi afanye kila njia kuizuia na kuibana, wayakdhimahu mastataa ilayhi dhalika sabila, na azuie asijakatoa sauti kwa uwezo wake atakapoweza, ajitahidi, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema at-tathaubu fi salati min ash-shaytan, kwenda miayo ndani ya sala basi inatokana na shaytan. Akaendelea, fa idha tathaaba ahadukum falyakdhim mastataa, falyakdhim mastataa. Kwa hivyo mmoja wenu atakapokwenda miayo yupo ndani ya sala, basi azuie na jitahidi kubanabana, asijakatoa sauti kwa uwezo wake, kwa jitihada yake. Kwa hivyo ikiwa hakuna njia, lazima aeke kiganja chake kwa mkono wa kushoto, basi itakuwa ni jambo zuri. Kwenye mdomo wake ataweka kiganja chake cha kushoto na kuweza kuzuia mdomo wake kutotoa sauti na kuleta ile miayo wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo alivyotuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi mmoja wetu atakapokwenda miayo na yupo ndani ya sala na hana njia yote ya kuweza kuzuia hivi mpaka anyanyue mkono wake, basi atanyanyua mkono wake kushoto kwenye kiganja chake cha kushoto atapeleka mpaka mdomoni na kuweza kuzuia. Kwa hivyo ala kuli hali mtu ajitahidi, kama itamjia hivyo ajitahidi hivyo, na kama anaweza kuzuia moja kwa moja basi atazuia, kwa sababu si jambo zuri, ni jambo ambalo lachukiza ukaleta miayo uko ndani ya sala. Kwa hivyo taratibu ni hizo alizotuachia na miongozo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu atathaub kama alivyosema kwamba mina shaitan, inatokana na shaitani, na yeye ndiyo kaileta ile, na jitahidi iondoe na usije ukamfuata khutuwati shaitan, hatua au nyenendo za shaitan. Ndugu zangu Waislamu, itakuwa tumemaliza katika utaratibu wetu wa kutaja makruhati as-sala yanayochukiza ndani ya sala. Insha Allah tutaendelea na mada nyingine ambayo ipo njiani, mubahati sala, yanayojuzu ndani ya sala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.